Daktari amekushauri usifanye kazi ngumu wala usibebe vitu vizito mpaka mkono wako ukae sawa.
Ah, nilisahau.
Nafasi nyingine tena, chance. Forgive me last chance. Naomba nipeni last chance. Ah, last chance. Nafasi nyingine tena, chance. Forgive me last chance. Mungu kaumba dunia, kaziumba na njia, kila binadamu na fungu lake.
Hechi na Umari mmenisaliti. Nilishawambia mtu yeyote atakayethubutu kunisaliti mimi sitamwacha salama. Now is right time to give you poison.
Mchana kutwa nashinda na njaa, usiku pa kulala napata shida, sikati tamaa, bado sikati tamaa.
Dada, nimechoka.
Sasa mdogo wangu, wewe mwenyewe jana umeshuhudia pale mwenye nyumba jana alivyofoka. Tujitahidi tumalize hela tutakayopata, tukapunguze kwenye kodi. Umesikia?
Msiba unahuzunisha, mauaji yamezidi. Msiba unahuzunisha, mauaji yamezidi. Msiba unahuzunisha, mauaji yamezidi. Msiba unahuzunisha, mauaji yamezidi.
Odi. Odi.
Sasa hivi.
Salama, karibuni.
Tunaomba mchango wa msiba.
Mama.
Abe mwanangu.
Kuna wageni huku.
Ah, kuja.
Shikamoo mama.
Marahaba, mjambo wanangu?
Hatujambo.
Karibuni.
Samahani, tunaomba mchango wa msiba.
Msiba wa nani tena?
Yule kijana aliyekutwa ameuawa.
Jamani, aliyeuawa jana? Jamani, Mungu wangu, kachukua hela ndani.
Sawa mama.
Mauaji yamezidi jamani. Hii hapa mwanangu, msirudishe chenji.
Jina niandike nani mama?
Alicheka.
Musiba unahuzunisha, mauaji yamezidi. Musiba unahuzunisha, mauaji yamezidi.
Aya, asanteni.
Asante.
Mama, haya mauaji yanatisha. Ngoja mama, mimi niendelee na kazi zangu.
Unahuzunisha, mauaji yamezidi.
Mume wangu, sasa mbona unaondoka hela ya matumizi hujaniachia?
Na.
Nasema hivi, hujaniachia hela ya matumizi, mchana huu tunaishije?
Ah, mimi naenda kula kazini huko huko mama, sawa, tutaonana jioni.
Wewe unaenda kula kazini na mimi nikale kwa majirani au?
Sasa nisikilize mke wangu, ukipita huko barabarani, ukienda sokoni, sijui ukienda wapi, hata humo mashuleni unawakuta wamama hivi, yani wanawake wenzio wanafanya biashara. Lakini nashangaa wewe muda wote umekaa tu unanisubiria mimi nikichukua kiposho changu huko ndo nacho hicho hicho nakitaka, lakini wewe upo tu. Wanawake wenzio wako bize wanafanya kazi, yani wanafanya biashara. Mwanamke usikae kizembe, nitakiwa ujishughulishe, sawa? Kazi tu kuniomba hela ya matumizi, utaniomba mpaka lini mke wangu? Jishughulishe bwana.
Hivyo unavyosema sijui kuuza barabarani, sijui mboga, sijui nyanya, sijui nini, hivyo vyote vinahitaji mtaji. Unafikiri unaenda unachukua tu unaanza kuuza? Vinahitaji mtaji. Nipe mtaji uone kama sijafanya biashara.
Mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Anyway, usije ukanichelewesha kazini. Shika hii hapa mke wangu. Mimi nawahi kazini, sawa mama?
Kaela kenyewe aka yani. Ka 1000 aka.
Haka lazima upate wali nani, wali na dagaa.
Karibu.
Karibu.
Habari za leo?
Salama kabisa kaka.
Samahani.
Tunaombeni mchango wa msiba.
Na.
Tunaombeni mchango wa msiba.
Msiba?
Ndio.
Msiba wa nani jamani?
Hapo mtaa wa jirani kuna mtu amekutwa ameuawa.
Umesikia msiba? Sasa naomba niazime hii alafu nitakurudishia. Nakupa tena mama.
Sasa kaela kenyewe umenipa aka aka tu, alafu tena unaninyang'anya.
Hii hapa.
Jina niandike nani?
Na.
Niandike nani jina?
Andika Jamwa. Na huyu ndio mke wangu.
Asanteni.
Asante da.
Aya.
Asante sana. Sasa mke wangu na mimi nawahi kazini, sawa? Tutaonana jioni mama, sawa? Safi.
Sasa mbona unaondoka afu hela yangu hujanipatia?
Na.
Mbona unaondoka hela yenyewe hujanirudishia?
Utaenda kula msibani.
Mungu kaumba dunia, kaziumba na njia, kila binadamu na fungu lake.
Sasa hivi
Salama kwema.
kwema.
Mwenye nyumba amefunga mlango wako, amesema mlipe kodi muda mrefu.
Amefunga mlango.
Eh.
Sasa nguo zangu atakuwa ameweka wapi?
Sasa hapo sijajua kwa sababu yeye alikuja amefunga mlango. Ikiwezekana unaweza ukaenda kuonana naye.
Najua zamu yangu kesho itakuja, Mola tani bless nitapata chapa. Najua nilikotoka sijapoteza muda, bado na imani, naomba nipeni last chance, last chance, nafasi nyingine tena, last chance, forgive me last chance, naomba nipeni last chance.
Ila msiba wa leo mwanangu unanihuzunisha kinoma yani. Tulivyokuwa tunamzika Hechi pale, da mimi nikifikiria ni Swaiba, ni jinsi alivyoninunulia na mapombe
Mwanangu roho inaniuma.
Kwani ameuawa na sema
nini.
Alafu yule ni mwanetu mwanangu.
nini? Umesikia Msumile? Hii kesi mimi na imani yani miaka 40 iko polisi yani, umeelewa? Lazima tutajua tu wanangu.
Sahihi.
Mauaji yani damu ya mtu siku zote ni nzito mwanangu.
Sahihi.
Iweze kamwagika kizembe. Huo ni mkono mrefu, huo ni serikali.
Zembe na zote tunajua.
Wauni lazima wapatikane.
Kweli mwanangu. Kweli mwanangu, da mwanangu.
Hajauawa kimiujiza huyo ndugu yangu.
Da kweli
Wewe tumetoka msibani
Baada ya siku chache tutajua tu waliofanya maovu
mwanangu.
kweli mwanangu, au sio?
yote, waliofanya nini kila kitu shamba yote
Hamna baya lakini
Hamna sahihi.
yani hao. Umeelewa?
tumuombe Mwenyezi Mungu basi atusaidie kwa yote, make ndo anayeweza.
Sema tu Mungu wa watu wote, umeelewa mwanangu?
Kwanza ile bidaa.
Lazima tutajua.
Da mwanangu.
Wauni waliofanya hivyo vitu lazima watajulikana tu. Wangapi wana nani wanashikwa?
Inaniuma mwanangu Hechi, inaniuma Hechi, inaniuma.
Wangapi wanaua mauaji wale wanashikwa?
Inaniuma. Afu mimi nilikuwepo naye jana yani.
Mwenetu mwanangu, mwenetu jana tumekaa naye.
Kwanza tumekunywa pombe hapa.
Jana tumekaa naye, majuzi tumekaa naye, jana hatujasikia hata story yoyote ya ugonjwa wala nini mwanangu.
Anatubless muda wote yani.
Afu leo tunakuja kusikia eti 1 2 3, H kafariki, hatuelewi 1 2 3.
Na alivyo kijana vile yani mwanangu ana hata mke yani.
Wewe nakuingia vipi? Wewe nakuingia vipi sasa?
Da inaniuma yani.
Wanangu sikilizeni.
Mimi nafahamu kila kitu kuhusu haya mauaji. Mpaka waliohusika kumuua Heche mimi nawajua.
Unawajua?
Ndio nawajua. Jana nimeshuhudia kwa macho yangu Heche anapelekwa mpaka anapoenda kuuawa. Huku na mimi nikawa nawafuatilia kwa siri. Walipofika eneo la tukio ndipo nikaanza kuwapiga picha. Muda huo huo nikaripoti polisi na kupeleka picha kama ushahidi.
Kwa hiyo unataka useme picha unazo?
Hii hapa muangalie.
Tunamfahamu shenzi huyu, tunagonga naye pombe kila siku.
Rafiki yetu kinoma na yeye.
Tunagonga naye
Tunakuwaga naye yote, sijui ameingia na tamaa nini mwanangu kumkili eti.
Anatufanyia mambo ya ajabu huyu.
Subiri, mnamjua?
Tunamfahamu.
Tunamjua.
Sasa ndio huyo amehusika kwenye mauaji hayo.
Wetu kabisa ni.
Lakini mimi nadhani hili swala tuliache. Tuache sheria ifuate mkondo wake. Kwa vile taarifa zimeshafika kule, nadhani kila kitu kitakuwa sawa tu.
Hapana.
Hapana, hapana, akienda magereza
Haiwezekani. Familia. Familia. Yaani sisi tunakubali. Yaani kwa gani mwanangu da? Sisi tunataka tunamtaka wenyewe, tutamkili wenyewe. Yaani aende jela. Akienda jela atoke.
Atatoka.
Anatoka.
Anatoka kesho.
Haina noma, haina fresh.
Huyu akienda jela anatoka.
Na ukweli ndio uko hivyo hivyo.
Unajua nini?
Haina noma. Wenyewe kabisa. Hatushindwi. Chochote kile yani.
Akienda jela anatoka.
Hata kituoni kule. Bora tuuze na lululu.
Sasa
Ni msaada.
Mmoja.
Kabisa tumalizane naye.
Shikamoo.
Nataka nini? Au umekuja kunipa hela yangu?
Ndiyo.
Shilingi ngapi hiyo?
10,000 tumekuja kupunguza.
Hivi nyinyi mnakumbuka nilichowaambia jana? Niliwaambia toka jana, msipoleta pesa yangu mpaka jioni, asubuhi nafunga mlango wangu. Nafikiri majibu mpaka sasa mmeshayapata. Mimi huwa nacheka na kila mtu, lakini kwenye haki yangu sicheki na mtu yoyote, wala sikuja mjini kusaidia yatima. Sasa ushauri wangu, kama mmeshindwa kuishi hapa mjini, hiyo shilingi 10,000 pandeni gari mrudi kijijini.
Tunaomba nguo zetu.
Nguo muende nazo wapi wakati na wadai hela yangu ya kodi? Nasema hivi, sifungui ule mlango mpaka pesa yangu niione hapa mezani.
Mungu kaumba dunia, kaziumba na njia, kila binadamu na fungu lake.
Changa vizuri wewe.
Tulia basi. Mbona nikimbize mzee?
Mimi nakujua wewe. Ukawii kuanza kunipa lawama kwamba oh, nimeotea. Mimi nataka nikupige live. Yaani hela zote nataka nichukue sasa leo. Cheza. Afu sikia, mbona unacheza rafu? Yaani unanichezea rafu, ujue hii ni kamari ujue.
Rafu wapi? Rafu wapi bwana?
Kamali unanichezea alafu mwanangu. Uko serious kweli wewe?
Oh, mwamba vipi mbona kwa mbishi bwana? Tulia bwana.
Hebu sikia. Hii ngapi? Hii ngapi? Hebu shika. Kwanza sikia. Chukua mbili hizo. Chai na mkate hiyo. Sikiliza. Stop. Tulia wewe. Tulia hivyo hivyo sasa nikuonyeshe show. Ndio utajua hujui. Kwangu.
Twenzetu.
Nimesema kwangu, wewe unaweka nini? Kwangu mwenyewe.
Tulia basi.
Una majibu una? Una nane?
Maliza, maliza, maliza.
Stop. Kadi. Kadi, nimekwambia leo la nataka nikuonyeshe.
Kula mbili hapo.
Sasa wewe mbona unacheza alafu wewe? Nimekwambia stop manake usimame, wewe unaniwekea mbili ya nini sasa?
Ah, cheza bwana, jamaa anakuwa mbishi muda wote bwana. Ah.
Mchezo umeisha.
Twenzetu.
Game limeisha, tunzetu wapi?
Ah, jamaa bishi wewe.
Nipe hela hizo.
Ah, fresh mwanangu.
Leta hela hizo wewe.
Ah, na hela wapi bwana, unanichezea alafu na mwenyewe.
Hebu sikia.
Hebu tulia bwana.
Mkuu. Naomba nisamehe mkuu. Nakuahidi nitakuwa mtiifu kwako.
Hebu muachie kwanza.
Mkuu. Mkuu, najua nimekukosea mkuu. Naomba nisamehe mkuu. Naahidi kwamba nitakuwa mtiifu kwa kila amri utakaoniagiza mkuu. Naomba nisamehe mkuu.
Hebu nisikilize kwa umakini Omari. Nilishawambia sitoi msamaha kwa mtu yeyote yule atakayenisaliti.
Nisamehe mkuu.
Bodyguard, hebu mshike huyo.
Bwana mkuu. Usifanye hivyo mkuu. Mkuu. Mkuu, nisamehe mkuu, usifanye hivyo, usiniue mkuu. Mkuu usiniue. Mkuu usiniue mkuu. Mkuu usifanye hivyo mkuu, usiniue mkuu. Mkuu usiniue mkuu. Usiniue mkuu. Mkuu usiniue mkuu.
Tulia.
Mshikilie hivyo hivyo. Mshikilie. Asitoke huyo. Hakikisha asitoke. We vipi? Kwema huko utokako?
Hapana, sio kwema mkuu.
Tatizo nini?
Taarifa za mauaji zimeshafika polisi. Nilivyokuwa kijiweni, kuna mtu kaja katolea ushahidi wote wa tukio zima jinsi lilivyokuwa, tena kwa ushahidi wa picha. Ina maana huyo mtu alikuwa akiwapiga picha wakati mnafanya mauaji, na yeye ndiye aliyepeleka ushahidi polisi.
Oh shit! Ni nani huyo?
Sikuweza kumtambua mkuu, ni mgeni machoni mwangu. Hata hivyo, wauni wamepanga kukumaliza.
Bodyguard
Ndio mkuu.
wa sasa,
Naam mkuu.
hii imeshakuwa too much. Sasa sikilizeni, sitaki kuwaingiza kwenye hii kesi, ila kuweni makini. Kama kutakuwa kuna taarifa mpya, mtakuja hapa kunijulisha.
Mkuu, tunafanyaje kuhusu huu mwili?
Chukueni, tupeni kwenye korongo huko.
Sawa mkuu.
Kaumba dunia, kaziumba na njia, kila binadamu na fungu lake.